Uchukue pork. Akamwambia uko home ama kwa Kayad? Huyo akamwambia niko kwa Kayad. Ambia Kiama akuwekee kachumba.
Hebu ngoja.
Are we still getting the 14 million? Akamwambia of course here my love. Mi sijui ni nani. But when?
Kuna kitu umefanya kwa simu yangu wewe.
Mi nimefanya kitu gani?
Ni nini umeguza kwa simu yangu?
Mi hakuna.
Manake he undu ahihinya hatirĩ ũndũ Njũgũna no nginya twarie tondũ wa ti mwana wakwa.
Njuguna rĩ, Njuguna nĩ kĩandũ mwena nake. No.
Wamemaliza shule hao wengine wawili?
Huyu mwingine ameenda university, ako kengine kako primary.
Oh, primary. Ndio huyo mtoto wako mdogo ako na miaka ngapi sasa? Ule mdogo kabisa.
12.
12 years. Okay, mimi haja yangu si familia yako iharibike. One thing. Siwezi taka familia yako iharibike sababu mambo ni mengi sana. Hata mimi naambianga watu our aim is not to destroy people's relationships. Haja yetu si kuharibu relationships za watu. Haja yangu si kukuja hapa niweze kukuharibia.
Love, love, you showed me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you showed me, cannot deny.
Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Karibu nyumbani.
Oh, asante, asante.
Hapa ni kwangu.
Eh.
Hiyo ni nyumba ya kukodesha.
Okay.
Shamba ya mama hapa ya kupiga mboga hapo.
Oh.
Tuende kwangu hivi.
Okay.
Hii ni pali inachinjia kuku.
Oh, hapa ndio unafanyanga mambo ya kuchinja, kuchinja, kuchinja.
Ni kuchinjia kuku hapa.
Okay. Okay.
Lakini kuku imechinjwa saa hii, ungebeba moja.
Okay. So hiyo already washachinja?
Already wameshachinja.
Okay.
Sasa kama ungetua tayari ungepata.
Ah, mi hata sipendi kuku sana.
Karibu karibu nyumbani.
Sababu hata mi naleanga kuku sana.
Unaleanga?
Mi nalea, niko na kuku mingi sana.
Sasa niko na boma ingine pale. Kuna nguruwe huko na ng'ombe.
Okay. Oh.
Sasa hapa nawekea mama kuku nyumbani. Karibu karibu nyumbani.
Asante, asante. Asante, asante, asante.
Karibu nyumbani.
Asante. Oh. Oh, nitolee tu viatu hapa.
Toa toa toa.
Okay. Okay.
Welcome.
Asante, asante. Wow.
Karibu.
Asante, asante, asante.
Karibu nyumbani.
Wow. Oh.
Kali hapo.
Asante. Sijui kama naweza washa unaweza tuwashia stima.
Stima.
Tuwashie stima. Inaonekana ku ya hapa hii. Ona. Inaonekana zimepotea.
Zimepotea saa hii.
Sawa tu.
Karibu karibu kwa nyumbani.
Asante, asante, asante. Kwani uko peke yako?
Niko peke yangu kwa sababu mama ametoka kidogo, ameenda kuchukua kuuza kuku.
Okay.
Sasa kijana yule msichana ako na hapa, ameenda shule, nimebaki na wasichana wangapi?
Okay.
Wawili. Kamoja kako shule, kengine kanaitwa nafasi hapa.
Oh.
Sasa sitaki wanikuta hapa. Sasa nataka wakuje shule, watoke shule, mama akuje, wapikie, waanze homework.
Oh.
Sasa niambie maneno mzee wangu.
Mi niko salama. Unajua wakati ulinipigia simu ukaniambia unataka tuonane. Kwanza nilikuwa nataka kujua kwani programu yako imekuwaje. Unajua jana tulipoachana na wewe niliona umetoka ukakasirika mkafuatana.
Nikasirika sana.
Hata nimeshtuka kusikia kwamba bado mnaishi na mke wako bado kwa.
Hata umefanya vizuri sana, umechukua simu yangu. Sasa nataka unisaidie pa hapa. Bibi yangu tulikosana jana. Tulipokosana akanuna sana, akaenda kulala. Sasa nikamuuliza na ile maneno, nilitaka kumuuliza hiyo maneno. Lakini mimi nikafikiria wacha nianze kumuuliza hiyo maneno, nikimuuliza asikasirike.
Asikasirike.
Nikamwambia enda relax kidogo, alafu tutaongea masaa ingine. Akaenda akalala. Akaamuka, akatupikia chakula hapo, tukakula. Watoto wakakuja, akasafisha watoto. Tunakaa hapa tunawatch TV pale. Sasa tukiwa kuanza story, mgeni mwingine akakuja, mgeni mwingine akakuja. Tukakata hiyo gani story hiyo.
Hiyo story ikaisha.
Tukaisha hiyo story.
Sasa nataka uniambie vile nitafanya hii.
Mi niko na swali moja mzee, napenda kuuliza Baba Njuguna. Mumelala nyumba moja na Na anasema nini kuhusu hiyo mambo yote?
Tumelala nyumba moja. Ninamuuliza lakini ananuna. Nikamwambia niambie ukweli, tuongee polepole, hakuna mtu atajua maneno.
Unajua Baba Njuguna, kuna kitu moja nitakwambia. Wewe ni kama baba yangu.
Exactly.
Kweli? Na mimi ningependa ni vizuri tusaidiane. Unajua? Na mimi nakuambia ni vizuri tusaidiane sababu wakati mambo kama haya imefanyika, mambo kama hiyo ambayo imefanyika, mtu anafaa wewe mwenyewe kujijua na unajua ni nini ambacho kimekuwa kikifanyika. Unaelewa? Na that's why nilisema kwamba mimi hata nikuja nikienda kwa nyumba ya mtu lazima niende na ule jamaa wangu anaitwa Jesse. Naingia na yeye kwa nyumba sababu unaweza patana na mambo mingi mingi.
Mambo mingi.
Unaona? So mimi swali yangu ni mzee, unatakaje na mke wako? Unatakaje? Wewe ni kumpenda, unampenda zaidi ama ni?
Mimi nampenda mke yangu sana. Lakini hiyo message nilipata kwa simu inaniudhi sana. Sasa naweza fanyaje?
Wewe uliniambia aje?
Kama
Uliniambia aje? Ukitoka pale uliniambia unaenda wapi?
Polisi.
Polisi. Mimi swali ni, ulienda polisi?
Sikuwa na polisi.
Kwa nini?
Nataka tuongee na bibi yangu, niite rafiki zangu, tuongee maneno hii iishe. Sasa nataka unisaidie nitafanya nini?
I think the first thing mimi ningekuwa wewe ningeenda police station na ni report. Siko unanipata? Because kureport inasaidianga mpaka mapolisi wanaweza kufanya investigation. Umeniambia uko na watoto wangapi sahi?
Watatu.
Watatu. Uko na wa kwanza uliniambia anaitwa nani?
Njuguna, Shari na kana sawa, hata nimefikiri maneno imezidi kwa kichwa mpaka nimefikiri watoto.
Njuguna.
Mpaka nimeshindwa na hii watoto.
So unajua watoto wako wanajua?
Hajui.
Hakuna kitu yote nyumba waambia.
Hakuna mtu nimeambia. Sasa ndio nikupigia simu, ukuje uniambie pole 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 pole, nijue vile nitafanya, alafu tuite bibi, tumuulize, atuambie ukweli kama si ukweli.
Kijana wako wa kwanza ako na miaka ngapi?
Ako na 28.
28. Na hao wengine ni wasichana?
Wasichana wawili.
Okay. Wamemaliza shule hao wengine wawili?
Huyo mwingine ameenda university, ako kengine kako primary.
Oh, primary. Ndio huyo mtoto wako mdogo ako na miaka ngapi sasa? Ule mdogo kabisa.
12.
12 years. Okay, mimi haja yangu si familia yako iharibike. One thing. Siwezi taka familia yako iharibike sababu mambo ni mengi sana. Hata mimi naambianga watu our aim is not to destroy people's relationships. Haja yetu si kuharibu relationships za watu. Haja yangu si kukuja hapa niweze kukuharibia. Haja yangu si kukuja hapa niweze kumake sure that wewe na mke wako mmeachana. But umeweza ukachunguza.
Wacha nikuulize, ni kuimbia siri moja. Huu kijana wangu, huu mkubwa anaitwa Njuguna. Huyu sio ile bibi. Huyu sio yule bibi. Huyu ni wa bibi yangu ya kwanza.
Okay.
Sasa nikaenda nikachukua, nikatafuta mama mwingine. Mwanamume azikaa hivyo. Natafuta bibi.
So Njuguna si mtoto wa huyu.
Si huyu mtoto wa huyu mama. Huyu mtoto wa ule mama. Ule mama wangu wa kwanza alikufa. Nasikiza hapo. Alikufa. Sasa ndio nataka tuguze hiyo mtoto na mama walikuwa wanaongeaje.
Okay, kama nakuelewa ni Njuguna ni mtoto wa ule bibi wa kwanza.
Ya kwanza.
Ni nini ilifanyikia mke wa kwako wa kwanza?
Mke wangu alipata na kansa ya matiti.
Okay.
Sasa tulikuwa kugundua bibi ameaga. Sasa mimi nakafikiri sasa naweza kaa hivi na huyu mtoto nitamlea namna gani?
Mlikuwa mnaishi tu kwa hii nyumba na huyo mke wako?
Hii nyumba ati tulinunua na yeye.
Aja, mlinunua na ule bibi wako wa
Hata hii TV, unaona hii TV, hata ni yake hii. Ndio alinunua. Hii. Hata hii kiti hii viti alinunua.
Ule mke wako wa kwanza.
Ule wa kwanza. Sasa huyu mke wa pili akakuja. Kaona hapa siwetoka. Nikamwambia tunataka hapa pata watoto, tukapata watoto ngapi? Pata watoto wawili. Kaniambia sasa nataka kazi.
Nikamwambia nitakupatia kazi uwe unauza magari.
Okay. Kwa hivyo ni wewe ulimwekea hiyo kazi.
Nikamwekea. Nikamwambia Njuguna akimaliza shule mtakuja mnakaa naye na yeye hapo. Sasa nikamwekea gari wapi? Town. Sasa nilikuambia jana, nilikuonyesha simu yangu ilikuwa na message.
Ni kweli. Niliona hizo message hata na nilikuwa nimedelete.
Message. Sasa huyo Njuguna alikuwa anapigia mama yake simu.
Okay, mzee. Huku kuna mambo mingi sana. Ningeomba tushikane mikono kwanza because napenda kuitisha Roho Mtakatifu kila mahali ambapo naenda. Mzee, wewe uko na mambo mingi. Wewe ni kama babangu. Ningependa hii kesi yako hata nikianzishia nianze kwa njia ambayo Mungu ataweza kuniongoza. Because looking at you, kukuangalia, mi naona ni wewe ni mzee ambaye ni rika ya babangu. Na kulingana na vitu ambazo zimefanyika kwa nyumba, mi nataka tu Mungu atuongoze.
Ndio.
Na ndio nimesema kwamba naomba, mi naombanga Mungu. Mungu ambaye huanga anabariki. Mungu ambaye huanga anasaidia na anatetea wanyonge.
Ndio.
Na ndio sababu nimesema kwamba usione ni kama nafanya kitu kibaya. Wewe unaamini Mungu?
Sana sana.
Na wewe ni mtu wa kwenda kanisa?
Naendaga kanisa kila Jumapili.
Kila Jumapili. Nataka tuamini Mungu hata wakati tutakuwa tukianza hii kesi, sababu mimi nashindwa naianzia wapi. Tuone kama Mungu atatusaidia. Tuone kama Mwenyezi Mungu atatupatia njia ambayo inafaa. Sawa? Tuamini na tuombe. Naomba utoe kofia tu mzee. Toa tu kofia na tushikane mikono tuombe. Mimi nitakusaidia vile ndaweza na nitaomba Mwenyezi Mungu.
Sawa sasa.
Father, in the name of Jesus, we do come before you this morning. We say thank you because of your journey mercies, journey mercies. Kule tumetoka tumetumia magari, lakini Mungu wewe mwenyewe umeweza kutufikisha hapa. Tumekuja kwa Baba Njuguna na tumefikishwa na wewe Baba. Tunasema ni asante kwa sababu ya kuweza kutuwezesha kuweza kufika hapa. Father, as we start this case, we pray God you may give us the strength, give us the ideas, and give us the protection that comes from above. We know, God, we can't do without you. We know, God, we can't maneuver without you, God. And that's why we are asking for the Holy Spirit from above to be with us, Father. Thank you, Lord, because of this man. He is your servant. He has been faithful to his family, but a lot has been happening to his life, Father. We cover him with the holy blood of Jesus. Believe that, God, you're going to do it, Father. We know, God, without you, we can't. It's because of your breath that's why we are breathing. It's because of the life that you've given us, Father, we are living. We pray, God, you may be with us. Guide us, Father. We cover this home with the holy blood of Jesus, the three children, the two daughters and one son who are in this home, Father. We cover them with the holy blood of Jesus. If there is anything that will hinder us from following up on this case, Father, and serving them with justice, we pray, God, you may terminate it in the holy blood of Jesus. Thank you, Lord, Father, because you died on the cross because of us, Father. Thank you, Lord, because God, you've said, Father, when we ask, you're going to give unto us. When we knock the door, you're going to open the door for us, Father. Today, God, we ask for your presence to be with us, Father. Thank you, Lord, Father, because of this man, Father. Hata venye ameishi kwa hizo siku mbili ambazo, hiyo siku moja ambayo tulipatana naye, hii ni siku ya pili. Tunaomba Baba, huo uhai Baba uendelee kumpa Baba. He is your servant. He looks so confused. He seems to be knowing nothing about this, Father. But God, I know, God, you're going to reveal a lot, Father. As we start, start with us, Father. The way, Lord, you've led us to this house, Father. We pray, God, you may keep on leading us, Father, to some other places where there is mess, Father. Thank you, Lord, Father, because of everything, Father. We worship your name, God. You've been guiding me, Father. You've been showing me the way, Father. I pray, God, you may show me the way, Father. I know, God, I can't without you, Father. And that's why I'm asking for the Holy Spirit, Father. If there is any plan that the devil has planned, Father, we scatter it in the holy blood of Jesus. Thank you, Lord, Father, because of everything. Vile nimekanyagisha miguu yangu kwa hii nyumba, vile nimeshikana na huyo mzee mikono yangu na yake Baba, Naomba Baba hivyo uweze kutushikanisha na mambo ambayo yanafaa. Thank you, Lord Father, because of everything. We worship your name, God. We say thank you, Father. Show us your way. Guide us, Father. Anoint us, Father. Bless us, Father. We pray for peace. We rebuke the spirit of confusion. We rebuke the spirit of chaos in this home, in the holy blood of Jesus. Thank you, Lord Father, because of already you have done it. In Jesus' name, we do pray, trusting and believing. Amen, amen, amen. So, mzee, mi naamini Mwenyezi Mungu na ningependa tu kukuuliza swali. Hii ni nyumba yako. Hapa ni kwako ambapo unalala.
Hapa ni kwangu hapa.
Ushaichunguza ukaweza kujua unadungangwa shindano ya kufanya nini?
Mimi nafikiria kitu kimoja. Kama sikosei, kuna pesa yangu iko pahali. Na hiyo pesa ni pesa mingi. Juzi tukaongea na mama. Akaniambia nataka kununua gari ingine. Kamwambia pesa zile niko nazo hawezi toka haraka. Akanuna, akasema sawa. Sasa ndio nikafikiria na hii sindano unajua saa ingine iko na pressure. Na pressure inakujaga juu.
Jue.
Sasa sio dawa, sijui ni ya pressure, sijui namna gani. Sasa ndio nataka uniambie nitajisaidia.
Mi niko na swali mzee, kuuliza tu kwa heshima tu, mi sikuulizi nikiwa na ubaya, nauliza tu kwa uzuri. Umeniambia watoto wawili, kijana wa kwanza si wako, si wa huyu mama, wa pili ni wa huyu mama, watatu ako na wasichana wawili na wewe uko na huyu kijana tu mmoja.
Si wa ule mama. Wa huyu mama. Huyu mama. Kijana yangu.
Huanga wanakuanga aje wakiwa pamoja? Ushai suspect chochote?
Sijai, unajua napenda familia yangu. Hata huwezi fikiria wanaweza kufanya chochote.
Ni kweli.
Hawezi fikiria. Mimi naangalia tu hivyo. Hakuna zile, lakini hii kijana mdogo ako na pesa mingi sana. Na namuuliza hiyo pesa ni mama yangu anakupatia? Ni mama ananipatia pesa.
Huyu Njuguna sasa.
Njuguna. Lakini mnatumia vizuri, sawa. Hiyo maneno hii
Inaisha. Na yeye ako na girlfriend kijana wako? Ama ufuatangi wewe?
Sifuatangi hiyo maneno. Unajua hiyo ni vijana.
Ni vijana wadogo. Ni vijana wadogo. So msichana wako nilisikia mkisema ako 18. Ako 18 years. Akiwa 18 ako college.
Ako college.
Vile ako college alimaliza form 4 last year. Oh, eh. So mzee niulize, unaweza saidiwaje wewe mwenyewe kama hujisaidii? Because jana tuliona message, kwa nini hukwenda police station?
Sikuenda police, sikuenda polisi kwa sababu ya hivi. Nichunguze hii maneno ni ya kweli ama ndio nikupiga simu. Ukuje tuongee hii maneno. Uniambie tafanya ni ya kweli.
Love, love, you've showed me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you've shown me, cannot deny.
Eastern TV, bringing you the best from the streets.